Kanisani sio kuja kuona majoho yetu, sio kuja kuona elimu zetu za theolojia. Elimu zetu za theolojia zitakuwa na maana kama tutazitoa kutoka kwenye theory kuja kwenye practical. Kama tutabaki na theory ya theolojia alafu practical ikawa zero, elimu yetu ni sifuri nyeusi. Elimu ili iwe na uwezo wa kukubalika lazima iwe na practical. Ni sawa na mabwana shamba, samahani kama wako hapa. Tanzania leo tuna mabwana shamba wengi walioshika vipimo vya theory kwenye vichwa vyao. Utasikia ukitaka mahindi ya bebe kutoka shimo futi kwenda hapa futi, halafu kwenda hivi futi futi. Mwambie nipeleke kwenye shamba lililopima futi futi. Anakwambia haya tulisoma chuoni, tulisoma chuoni. Sio kanionyesha shamba lililopima futi futi. Anakwambia ili ng'ombe aweze kuzaa na kukamua maziwa mengi anapaswa kulishwa mashudu, alishwe na hiki, aliye na hiki. Mwambie tupeleke kwenye banda lako sasa tukaone huyo ng'ombe mwenye mashudu mwenye nini. Sina hata paka, lakini haya tulisoma chuoni. Tulisoma chuoni. Yaani elimu ya theory lakini practical ni zero. Paka leo hii Tanzania kuna wakati maeneo tunaanguka na njaa na wasomi wapo. Wanafuti futi. Akihitimu pale Morogoro unamkuta na yeye anahangaika kwenye magorofa na kabahasha. Wewe unatafuta nini? Kazi ya kufanyaje? Ya kufanya. Wewe wakati unasoma kule ulisoma magorofa futi za ardhi. Yaani mashamba yako kule unakuja kuomba kazi kwenye magorofa. Ulisomea kulima magorofa na kuunga mbolea magorofa. Nenda shambani ulikosomea ukalime mazao sawa sawa na elimu yako. Lakini wapo kwenye magorofa na tubahasha mpaka viatu vinakaa upande, anatafuta kazi futi futi. Ha! Yaani wewe umesomea fundi bomba, kwenye mtaa wako hakuna maji. Alafu nasema junction ya bomba junction, wapo kiweka T alafu itapeleka hivi junction junction. Alafu mtaani hatuna maji, wewe umekazana tu junction junction. Sasa elimu gani ambayo haiwezi kusaidia jamii? Amen. Muulize jirani yako, ulisomea mambo gani? Umeisaidiaje jamii yako kuhusu elimu yako? Ndio haya tunayozungumza sasa. Mchungaji anakaa kule chuoni miaka yote. Yesu aliponya, aliombea wagonjwa. Yesu alikemea pepo, alifanya anajaza kwenye majibu, anasema nimepata mia. Ya, nimepata mia. Kazi za Yesu. Taja kazi za Yesu. Aliombea wagonjwa, akatoa pepo, akafanya hiki, Yesu, Yesu. Amekuja usharikani. Mwenende kwa amani ya Bwana. Wanaendaje wana mapepo hawa? Wanaendaje na mapepo yao yanawasumbua? Wanaendaje unasema tuenende kwa amani ya Bwana? Wanaenda kwa amani ya Bwana na mizimu inawatesa, mizimu inawaonea, mapepo yanaiba pesa zao madukani, zimefilisi maisha yao. Unasema waenende kwa amani ya Bwana. Waambie sogea madhabahuni. Kile nilichokisoma chuoni nataka nifanye practical, nataka nilete kwenye matendo. Yesu niliyesema natoa pepo yuko ndani yangu, ameniita na mimi nifanye kazi. Leo unashangaa wale wale waliosoma Yesu alitoa pepo. Ukiombea utasikia hayo hatukusoma chuoni. Hamkusoma chuoni ya kukemea pepo. Kwa hiyo ulipokuwa unataja kazi za Yesu ulitaja zipi? Na unasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mbona Yesu wa jana unamsimulia, wa leo mbona hatumuoni? Hai! Najua hapa naongea na wachungaji wengine mmejibana huko, mmeogopa kuja hapa. Lakini mawe yanakukuta huko huko. Yanakukuta huko huko. Hata kama umekataa kuja mbele, lakini mawe yanakukuta huko. Watu ambao Mungu amekuletea kanisani, unawasaidiaje? Maana hawa Kristo hawana kwa kwenda. Wakienda kwa waganga tunawatenga. Wamekuja kanisani hawasaidiwi. Hasa waende wapi?
Hawaombewi, hawafanyiwi chochote. Hivi mnafikiri kazi ya wito ni ipi? Mungu ametuita tupambane na falme za giza, falme za giza, mapepo na nguvu zake. Lazima tupambane nazo. Leo tunasalisha mapepo yana amani, yanashirikishwa na meza ya Bwana. Yaani pepo liko ndani, nasema tunakumbuka kifo cha Yesu, pepo linasema kifo chake. Kwa nini tusifike mahali tuombee mpaka meza ya Bwana? Mtu akigusa kikombe kama hayuko sawa, ajue amegusa moto, ajue amegusa kitu ambacho hakipo, ajue kabisa hapa amekosea. Hata wakati wa ubatizo tunapowabatiza watu, yani yale maji tu yakipita paa, kama kuna pepo ligundue kuna kitu kinaingia hapa, kuna imani nyingine. Sasa mapepo yana amani, mapepo. Alafu wengine ndio ukikemea utasikia unaharibu dini yetu. Kwa ina maana na mapepo ni Wakristo wenu. Kwa hiyo ina maana hata mapepo nao ni wenzetu. Hawatakiwi kubuguziwa. I say tumeamua. Tumeamua safari hii. Safari hii tumeamua ni msako kanisa kwa kanisa. Ni msako nyumba kwa nyumba. Lazima kieleweke. Hata kama majenti wa shetani watainuka kuyapinga haya, watashindwa. Maana moto uliowaka Kalvari hautazimwa na watu, hautazimwa na vikao vya watu. Tutasimama kumtetea Yesu Kristo. Watu wafunguke. Kuna watu juzi jana tunaombea hapa, watu wanaanguka na mapepo. Sasa alikuwa anahubiri vizuri, anaharibu sasa. Hiyo ndio nini sasa watu wanaanguka anguka. Hizo zitakuwa nguvu za giza. Sasa nguvu za giza zifukuze nguvu za giza wenzao. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Lakini yote haya huwezi kuyajua kama hujalijua tatizo lako. Lazima ulijue tatizo lako. Yule Rehoboamu alipoona tatizo lake akasema, no, hapa siko sawa sawa. Nimekosana na mwenye mbingu, nimekosana na mmiliki wa kila kitu, Mungu wangu nimekosana naye. Biblia inasema akajinyenyekeza, akagundua mapungufu yake. Wewe kwa nini huoni mapungufu ulionayo? Madhambi unayoyafanya umeyabariki. Unasema haya kwani yana shida? Huoni matatizo ulionayo, unayaona ya mwenzako. Ndio maana hata hapa na nikisema watu waje kuombewa, ni wachache ambao wanakuja kwa ajili yao wenyewe. Wengi anasema, baba mchungaji niombee, ndoa yangu inasumbua. Anaposema ndoa yangu inasumbua, sio yeye anasumbua, mwenzake. Yaani kila mmoja anaishi na pepo. Mwenzake ndio mkorofi, mwenzake ndio hafai, mwenzake. Yaani ndio maana mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Yeye anajiona yuko perfect, hana shida. Ndio maana leo hii tukimuuliza mtu mnaendeleaje kwenye familia, utasikia mke wangu majanga, mke wangu majanga. Yaani yeye mwenyewe anarudi saa 6 usiku, anarudi saa 8, anasema mke wake majanga. Kwa nini? Nikirudi nyumbani mdomo mdomo mdomo. Yaani urudi saa 8 usiku aseme baba karibu, pole na kazi. Mwanadamu yaani haoni matatizo yake. Ndio maana jioni ya leo nataka urudi uangalie moyo wako. Maisha unayoishi yako sawa? Unafikiri hayo maisha unayoishi ndiyo Mungu aliyokusudia kwamba ameumba kiumbe duniani kama wewe ufanye hayo? Unasema kweli, kwa maisha unayoishi nafikiri na Mungu anapendezwa nayo. Hivi umewahi kukaa siku moja ujihubirie mwenyewe? Maana tukikuhubiria sisi unasema tunakutukana. Hebu siku moja kaa mwenyewe chumbani kwako, kaa, anza kutafakari. Hivi kweli haya maisha nayoishi ndiyo Mungu aliyopanga niishi duniani kweli? Jifanyie evaluation wewe mwenyewe. Jifanyie tathmini.
Jitathmini mwenyewe kwamba hivi kweli maisha hayo ulio nayo ndio yale Mungu aliyoyakusudia kweli? Hata au wewe mwenyewe unasema kwa kweli mimi. Ndio maana wakati naanza mkutano nilisema kuna watu hata Mungu akimwambia nenda jehanamu watamwambia ubarikiwe Mungu, huku nako nituma ndio saizi yangu. Hebu niambie, utamwambia Mungu amekuonea kwa maisha unayoishi, maisha ulionayo sasa? Mama mmoja wa Kinyakyusa alikuwa naomba. Unajua Wanyakyusa wakiomba ni kama wanazungumza hivi. Akasema, baba, naomba siku takapokuja kuchukua watu wako uje Jumapili. Akasema, baba, kwa sababu Jumapili watu wengi wanajitahidi, lakini ukija siku za katikati wanajichanganya. Muulize jirani yako, siku za katikati unakuwa wapi? Hivi Mungu akija Jumapili siku ambayo sio ya ibada, halafu tukamuuliza mama, wewe unasema Mungu aje Jumapili ya watu gani? Maana leo sisi tuko Jumamosi, Marekani ndio wanamalizia malizia Ijumaa. Sasa aje Jumapili ya watu gani? Kesho tunaingia Jumapili, wao wako Jumamosi. Sasa aje Jumapili ya watu gani? Ndio maana amesema masaa yote 24 unapaswa kuwa macho, mwana wa Adamu anaweza kaja. Ndio maana siku ya mwisho Yesu akirudi, kuna watu atawakuta na vidhibiti, hawatajitetea. Yaani atawakamata, wana ushahidi mikononi, wana ushahidi kabisa. Hebu niambie wewe, una la kujitetea wewe mpaka sasa hivi? Mpaka hapo tuna la kujitetea? Maana wengine hata tukisema na michepuko huwezi kukataa kwa sababu umeacha saini mahali. Halafu shetani alivyo wa ajabu, sijui shetani sijui nani. Vitoto unavyozaa kwenye michepuko, copyright na wewe. Utafikiri umekopi na kupaste. Wa kwako walio halali analandisha mama yao. Unajua kuna mtoto ukikutana nako barabarani mpaka unasema we kamsalimie baba. Sasa baba, nani yule Juma? Ya Juma. Si baba, wewe si mtoto wa Adamson. Sasa we Adamson yupi? Wewe sio mtoto wa Isaya wewe. Kumbe kaacha vitoto huko. Ushahidi.